Sanga Bipo, Simba vs TRA, TRA vs Simba, Chobwedo vs Kibabage. Hatari hiyo. Moja ya mechi ambayo ilikusanya kila kitu ndani ya uwanja ni Simba vs TRA. Ni mechi ambayo ilitupa nguvu, ni mechi ambayo ilitupa quality, ni mechi ambayo ilitupa kila ina ufanisi ndani ya uwanja. Tatizo lilikuwa ni moja tu. Tatizo mechi ya Simba vs TRA ilikuwa ni magoli, na zinapokutana mechi bora mbili, magoli yanakuwa ni changamoto. Kwa namna Simba ilivyocheza, mimi niliamini Simba anahitaji matokeo, bahati haikuwa yake. Wamelinda, wameshambulia, wametengeneza nafasi. Shida ni kwenye kuzitumia nafasi. Simba ya jana imenikumbusha Spain ya 2018 World Cup hiyo. Simba ya jana imenikumbusha Spain ya 2018 World Cup Urusi. Spain ina kila aina ya mchezaji, ina Iniesta, ina Xavi, ina Busquets, ina David Villa, ina kila aina mtu. Mbele kule kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Alvaro Morata. Ndio Simba hiyo. Ina Chama, ina Libasse, ina Morris, ina Oura. Mbele na Selemani Mwalimu. Kila mtu anaamini kwamba kila mtu atafunga kwa muda wake. Yaani Selemani Mwalimu anaamini muda wote Chama akiingia ndani ya box atafunga goli. Chama anaamini muda wote mimi nikiweka pasi Selemani Mwalimu atamaliza. Hilo ndo nani? Ndio Simba. Kwa hiyo changamoto ya Simba ipo kwenye kutumia nafasi, sio kutengeneza nafasi.
Kutumia nafasi.
Kutumia tu nafasi. Yaani mimi mtu akija akiniambia Simba imepoteza mwelekeo, nitamuuliza niambie kwa nini. Simba imetoa suluhu mechi mbili back to back. Lakini kamwangalia Azam ambaye mpaka sasa anasema yeye hajapoteza mwelekeo, ametoa suluhu 10 kwenye ligi yetu. Yule utamwambiaje? Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusiana na Simba, mimi nakwambia yes, jana amepata mechi ngumu lakini bado kwenye mbio za ubingwa huwezi ukamuondoa.
Dosa, tuache masiala bana.
Yes.
Huyu mnyama Simba.
Si ametoa suluhu mechi mbili mfululizo, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia yes, Simba bado yupo kwenye mbio za ubingwa.
Wewe kitu gani kinakupa matumaini kwamba Simba bado yupo kwenye mbio?
Namna inavyocheza. Namna inavyocheza. Namna inavyolinda na namna inavyoshambulia. Kwa sababu ili Yanga awe bingwa ni lazima muombe Simba endelee kupoteza. Na wewe jiulize, je, ni kweli Simba ataendelea kupoteza? Simba jana amecheza mechi ya kimkakati. Amecheza mechi ngumu. Na ni mechi ambayo juzi msemaji wa timu fulani alisema tumemaliza mechi yetu tunaenda kucheza mechi yao.
Walizungumza kabisa. Kwa Simba bado hatumtoe kwenye mbio za ubingwa.
Unamtoaje? Unamzidi na alama 8 mchezo mmoja, unamtoaje? Sasa unamtoa Simba unamweka nani?
Si wanasema tayari kwamba wao wanajimwaya mwaya.
Nani kasema?
Young Africans.
Hapana. Football haiko hivyo Singano. Football ina heshima. Football ina nidhamu. Football mwache mtu alama 10. Lakini bado atakupa nani surprise ya ubingwa. Nenda kaangalie PL kule. Arsenal alimzidi Man City point ngapi? Arsenal alimzidi Man U point ngapi sasa hivi? Yaani mtu mwenye akili hawezi akamwambia Simba hawezi kuchukua ubingwa wa ligi.
Sasa tuiweke hii kauli sawa kwamba
yaani mtu mwenye ufahamu na akili hawezi akaiondoa Simba kwenye mbio za ubingwa.
Ukiwa na akili zako timamu.
Huwezi ukaiondoa Simba kwenye ubingwa. Mimi naamini ndani ya akili ya engineer anajua kwamba huyu Simba lazima tumtengeze mikakati ili asiwe bingwa.
Mikakati inatengenezwa.
Kwenye akili ya hali anajua kabisa. Hapa tukiteleza tu Simba huyu hapa. Singano upo? Halafu mtu anakuambia oh, Simba ubingwa tushamkabidhi Yanga. Unamkabidhi Yanga kwambie kwa kipi?
Wameona mwendelezo wa timu kufanya vibaya, labda ndo hawarizishi nao.
Yanga ametoka kwenye kasumba hiyo. Yanga ametoka kwenye kadhia hiyo juzi tu.
Amepata mapumziko ya siku 16, amerudi. Lakini kwenye kurudi kwake huwezi ukasema amerudi kwa 100%. Bado Yanga na mechi zidi Simba, Yanga na mechi zidi ya TRA, Yanga na mechi zidi ya Azam, ana mechi Mbeya City. Labda uniambie, uje mbele uniambie Yanga atashinda mechi zote, ndio nitakwambia Yanga bingwa. Lakini kama Yanga pia ana tabia za kudondosha alama, mimi siwezi nikakubali kwa 100% kwamba Yanga anaenda kuchukua bingwa.
Dosa, tuirudie kauli eh?
Siwezi nikakubali kwa 100%. Nitakubali lakini sio kwa 100% Kwamba anaenda kuchukua bingwa.
Kwamba Yanga bingwa. So wamesema tayari Yanga bingwa.
Nani kasema?
Mashabiki wa Yanga na mashabiki baadhi ya Simba wameweka hadharani na kusema tayari Yanga
Watu wanatofautiana uelewa. Yaani Mungu akikupa akili ukishindwa kuitumia ndio utakuja utasema kwamba ligi umeshaimaliza.
Eh?
Mungu akikupa akili ukiitumia vizuri huwezi ukasema kwamba ligi imekwisha. Ligi bado brother.
Na mashabiki wa Simba nimezungumza, wakina GB 64, wakina Dr. Mohamed Hamis, wakina mchungaji tayari wamekata tamaa, wamempa Yanga ubingwa.
Unampa kwa misingi ipi? Yaani issue sio tu kumpa. Msimu ujao tuliona ubingwa umekuja kuamuliwa kwenye mechi ya mwisho. Na alokuja kuiamua ubingwa ni Yanga na Simba. Simba alitanguliwa alama ngapi? Hivi kuna msimu ambao Simba alikuwa mbovu kuliko msimu uliopita? Lakini jiulize kwa nini alizidiwa alama mbili mwisho wa msimu? Ni kwa maana yake alijua alipopoteza, alijua alipoanguka, akaweka mikakati, akaritani. Mwisho wa siku mechi ya mwisho tena hiyo mechi sinaenda kuamuliwa na refa kutoka wapi kule?
Of course.
Singano, mimi siamini. Siamini kwa 100% kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa kirahisi mbele ya Simba.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwamba unaungana na Ahmed Ally ambaye anaendelea kuwapa moyo wana Simba na kuambia tulieni.
Mimi siwapi moyo, ila mimi naujua mpira wa miguu. Naheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukajifungia ndani ukatoka ukasema yes, mimi leo bingwa, nimeshinda goli 5, lakini sio mpira. Football ni mchezo unaohusiana na uwazi. Mtu anajua yes, mechi Yanga kacheza vizuri, yes, tuna appreciate. Leo Simba kacheza vibaya, yes, tunajua. Sijui umeona vizuri, tunakubali. Lakini sio mchezo ambao ligi inaanza tu unasema yule bingwa. Zimebaki mechi zaidi ya 10 unasema yule bingwa. Mechi zimebaki ngapi Singano?
Bado.
Ngapi zimebaki?
Takriban 10 na
10 mara 3.
30.
Nenda kaangalie kwenye tebu ya ligi tangu inaanza ligi ya Tanzania. Kuna mtu kashachukua ubingwa kwa alama tofauti ya 30?
Ngumu.
Yupo? Sio ngumu, yupo.
Hayupo. Kwenye zile asilimia bado ni 50-50.
Nitampa asilimia kubwa Yanga.
Kama ngapi?
Lakini siwezi nikamtoa Simba. Yes.
Kumbe?
Yeah.
Wanasema wachezaji wao pengine walikuja vizuri lakini hivi sasa ni kama fomu imedrop.
Nani? Kama nani?
Wanasema wakina Seura, wakina Ribasa Ge, ni kama hivi sasa bado ni kama fomu imedrop, ni kweli?
Una Singano, kaangalia utofauti kati ya mechi ya Yanga vs TRA, alafu kaangalia mechi ya Simba vs TRA. Sisi tunacheza na TRA brother, no target golini. Yes, tulishinda kufika golini. Lakini Simba kafika kufika?
Kafika golini.
Sasa unasemaje nani viwango vimeshuka? Hivi hao wanachambua mpira kupitia nini? Masikio au macho? Ukitumia macho huwezi kuzungumza hayo maneno. Yaani leo unakwenda hadharani unasema wachezaji wa Simba viwango vimedrop. Tupe reasons.
Sababu gani?
Yes. Tupe factors zilizoshiba. Wameshuka kwa kukosa matokeo dhidi ya Azam ambao refa aliwanyima alama penalty mbili. Tupe reason wameshindwa kupata alama 3 dhidi ya TRA ambao mechi ilikuwa na kila kitu. Mimi naamini ligi bado ngumu, na mimi naamini kati ya Yanga na Simba yoyote anaweza kuwa bingwa ligi kuu.
Mpaka hivi sasa
mimi naamini, mimi Dosa. Dosa nani?
Dosa Yanga. Unaamini? Bado mnyama.
Dosa Traore, sio Dosa Yes.
Dosa Traore. Unaamini?
Naamini kati ya Yanga na Simba yoyote anaweza kuwa bingwa msimu huu.
Wanalia na viongozi mashabiki wa Simba kwa hivi sasa. Wanasema viongozi wao waachane na kesi ya Damaro, wa focus kwenye ubingwa.
Kesi ya Damaro ni kesi inayohusiana na kanuni na sheria. Hivi watoe akili viongozi wa Simba kiasi gani kwamba wameenda kupambania jambo ambalo hawalijui? Hakuna kitu. Issue ya Damaro ni issue ya kisheria, ni issue ya kikanuni. Wanapambania kule na kuipambania timu, kuitengeneza timu ni all about kanuni na sheria.
Wanasema kwa nini wana focus na hilo, waachane nalo, wa focus kwenye ubingwa.
Kama hawafocus na timu, timu iliwezaje kupata alama moja dhidi ya Yanga? Kama viongozi wa Simba hawafocus na timu yao, waliwezaje kupata alama moja dhidi ya Yanga? Hivi kuna timu ambayo inaogopwa hapa Tanzania kama Yanga? Lakini kaangalia mechi ya Simba vs Yanga. Kama sio refa Abdalla Mwenye Mkuu, leo tungekuwa tunasemaje?
Simba ameshinda ule mchezo.
Singano, kila mtu ana brain yake ya kuzungumza namna anavyotaka kuzungumza. Lakini mimi naamini ili Yanga awe bingwa ashinde mechi zote.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba hawapaswi kuwalaumu viongozi.
Unamlaumu vipi kiongozi?
Eh?
Yaani lete sababu ya kimsingi timu haicheze vizuri. Si ndio? Sasa nitajie tangu hii mfano tu hii ligi hii imeanza. Kuna mechi Simba akacheza vibaya?
Wanasema kwa nini hawapati matokeo? Wanauliza shida ni nini?
Kwa nini apate matokeo kwenye mechi gani? Hivi mashabiki wa Simba hawaoni kwamba Simba alipitia changamoto Zanzibar? Hivi mashabiki wa Simba hawaoni kwamba Simba alipata changamoto dhidi ya Azam? Hivi mashabiki wa Simba hawaoni mechi ya Azam na TRA, mechi ya Simba na TRA ilikuwa ni mechi dume? Brother, sio kila mechi utapata matokeo. Sisi wenyewe Yanga tumecheza na TRA bila shuti lolote golini. Sisi na Yanga tulicheza kwenye ile mechi, MVP wakampa nani? Man of the match Chebwedo.
Wakampa Chobwedo.
Jana alikuwa MVP.
Chobwedo.
Jibu wewe, alikuwa MVP. Kwa nini? Waliingia kwa mkakati, wakashajua yes, nguvu kazi ya TRA ni kule kwa Chobwedo.
Na jana alisumbua pia.
Na akasumbulika.
Wanasema viongozi wa Simba wanakosa mikakati namna za kuziendea mechi, kitu ambacho Young Africans wanawazidi. Unaamini kwenye hilo? Kwa sababu tumeshuhudia mechi ya Pamba imekuwa ni rahisi kwa Young Africans ambayo ilikuwa ngumu kwa Simba. Ndio hiyo mikakati ambayo wanaizungumzia.
Kwani unaamini Yanga na mikakati nje ya uwanja? Wewe unaamini ni ubora wa Yanga au mikakati nje ya uwanja wa Yanga?
Mimi sijui.
Kwa sababu ukisema mikakati na maana utaenda kushusha thamani ya Yanga, kwamba Yanga wanashindwa kucheza dakika 90 wanapanga mikakati nyuma. Hiyo ndio itakuwa majibu sahihi. Lakini kama ndani ya uwanja, mechi ya Simba na Yanga, Simba alikuwa bora kuliko Yanga. Unataka mkakati gani?
Hiyo ni mikakati wanasema kwamba wana Yanga ambao wanawazidi ni ipi?
Labda kununua mechi.
Mikakati ambayo Yanga anawazidi Simba.
Labda wao. Kwa sababu ukisema yes, ngoja basi.
Tuzungumze.
Njoo Singano njoo. Nikasema kama ni mikakati ya nje uwanja ni kununua mechi. Sasa wao waje hadharani watuambie yes, Yanga ananunua mechi.
Waje?
Hadharani waseme mikakati ya Yanga nje ya uwanja ni kununua mechi.
La sivyo hakuna.
Ila mimi naamini ubora wa Yanga unaupa matokeo alama tatu. Mimi naamini kuna mechi Yanga acheze vizuri anakosa alama tatu uwanjani. Mimi siamini nje ya uwanja. Mimi naamini approach ya mwalimu. Mimi naamini technique za mwalimu ndizo zinazosaidia timu kupata alama tatu. Lakini kuhusiana na nje ya uwanja,
Hiyo migawanyiko ambayo wanaisema kwamba kuna Jeruti, kuna Mo, sijui kuna mchezaji kisa kaletwa na Jeruti acheze. Hiyo umeisikia?
hii ni kosa la viongozi wao. Na hapa tuguse kidogo. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga, hususani kwenye mashabiki. Leo mashabiki wa Yanga wanakuwa kitu hiki kimoja, timu inapoanguka na timu inapoteleza, si ndio? Ni kwa sababu viongozi wamewashika. Singano, trust me, mimi nilikuwepo kwenye kampeni fulani, najua namna tunavyoendeshwa kimkakati.
Yanga mnaendeshwa kimkakati.
Yes. Najua mashabiki, najua hapa hakuna shabiki ambaye anaweza akaja akabisha hili.
Kumbe.
Shida viongozi wa Simba wamewatupa mashabiki wao. Sasa mashabiki wao wanaona panapoliwa ndipo panapaswa kusemewa. Yaani leo mashabiki wa Simba